Sawa, tumemaliza awamu ya kwanza ya uchaguzi wetu. Tumeuliza jinsi gani uongo huo unaenezwa na kusambazwa kwenye tamaduni zetu. Sasa tutakachokifanya ni kupata majibu ya maswali haya. Je, ni tabia gani zinazozalishwa na uongo huo? Tumezungumzia kuhusiana na mti, tukaona tabia zake zinafanana na matawi ya miti. Watu wanatenda vipi au wana tabia gani kutokana na uongo? Hilo ndo swali tutakalojibu. Je, ni tabia gani zinazoonekana katika maisha ya kila siku kama matokeo ya uongo huo? Ngoja nikupe mfano. Tuseme umeamua kuchagua huu kuwa uongo wako, na tayari jambo hili limeenea ulimwenguni. Uongo unakuwa kwamba kazi ni laana, kazi ni uovu wa lazima. Huu ungekuwa uongo wako. Zipi zitakuwa baadhi ya tabia ambazo ungetarajia kuziona, ambazo unaweza kuziona kwa matokeo? Sasa hii ni baadhi ya mifano. Unaweza kushuhudia uvivu, au unaweza kuona thamani kubwa ikiwekwa kwenye burudani kuliko kazi. Labda kufanya kazi kwa kiwango cha chini ili uweze kupata pesa kukidhi mahitaji yako, ili uweze kujiburudisha, kufurahia zaidi weekend, kuthamini kazi zinazohitaji nguvu au jitihada kidogo. Hizo ni baadhi ya tabia ambazo unaweza kutarajia kuziona katika maisha ya watu, katika maisha yao. Kama huu ndio uongo uliozikumba jamii hizo. Kwa hiyo sasa tena, tumia muda au fikirie ni tabia gani hizo. Tena ikiwa unafanya kazi peke yako, ainisha tabia hizo peke yako. Ikiwa mnafanya kazi kwa kikundi, mnaweza kutafakari pamoja na kujibu swali hilo. Tabia gani huzalishwa na uongo huu? Ninachotaka mfanye tena ni kuziandika kabla ya kwenda kwenye video inayofuata.